Habari ya usiku.
Halo.
Ndiyo, habari ya usiku.
Nzuri, vipi hali?
Salama kabisa. Hebu niambie unaitwa nani na unapiga simu hii ukiwa wapi?
Naitwa Isaac, napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni kubwa. Dar es Salaam maeneo gani?
Dar es Salaam, maeneo ya Segerea mwisho.
Segerea mwisho. Karibu sana. Dokta anakutizama wakati huu, swali lako ni lipi ama tatizo lako ni lipi?
Swali langu naomba kuuliza daktari, mtu ambaye dalili za virusi vya ukimwi unamjuaje endapo kama unaishi naye?
Haya, swali hilo ambalo dokta umeulizwa hapo.
Huwezi kumhukumu mtu kwa sura yake jinsi ilivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Ni lazima upime ili uweze kujua kweli huyu mtu ana virusi au hana virusi.
Naam.
Kwa hiyo kumtambua ni kupima, lakini unaweza kumwona mtu kapendeza na kakaa vizuri, lakini kumbe ni mgonjwa.
Ndio, ndio. Naam.
Unaweza kumkuta mtu hakupendeza, hana hali mbaya, kumbe ni mzima.
Kumbe ni mgonjwa.
Kwa hiyo usimhukumu mtu kwa sababu ya taswira yake jinsi ilivyo.
Kumbe ni mzima, ndio, ndio. Mm. That's
Kwa hiyo pima ili uweze kuondokana na hofu. Naam.
Dokta, muda wetu umetutupa mkono na kuna watazamaji ambao wanatutizama wakati huu wanateseka na matatizo mbalimbali. Una kitu gani cha kuweza kuwaeleza kuhusiana na siku ya kesho, lakini vile vile pia mahali namna gani ambavyo wanaweza kuwasiliana na wewe na kuweza kupata huduma yako dokta?
Kwanza ni kushukuru kwa kunialika kwenye kipindi chako na kuzungumza na ndugu zangu wa Tanzania.
Ndio, ndio. Naam. Ndio, ndio.
Sioni sababu ya mtu kuteseka na maradhi.
Ni kweli kabisa.
Ninafahamu fika kuna watu wameshakata tamaa na watu wanaonekana kwenye ma TV kutokana na kwenda kwao hakuna ufumbuzi.
Naam. Ndio, ndio.
Nikwambie tu kwenye mamba kenge ya kosi, lakini jawabu zuri la afya yako, hasa watu wenye tatizo la moyo, virusi, sukari na kadhalika.
Ndio. Mm. Ndio.
Nipigie simu ambayo ni moja kwa moja utanipata mimi T.R.Msigwa 0713646691. Nitakukaribisha ili tuweze kuongea. Na kuna upande wa VVU, kama kuna mwanasayansi yoyote, kuna mwanachuoni yoyote, kuna msomi yoyote, mimi tafiti yangu inaonesha kuishi bila mistari miwili imewezekana. Kwa hiyo nakuita ili unipe challenge yako ili niweze kuona wapi sijafanya vyema.
Naam.
Lakini mimi naamini kabisa nimefanikiwa na niko tayari kukaa na mwanachuoni yoyote kwa faida ya Watanzania.
Mm.
Kwa hiyo Watanzania wasiwe na hofu, wakati wote tukae mezani tuzungumze kwa niaba ya kuimarisha afya yetu.
Mm.
Kwa njia pekee ni kutumia dawa ya 4A9 kuimarisha afya na kuondokana na dhiki za maradhi. Naam.
Sawa sawa, nikushukuru sana dokta.
Asante sana.
Naam, huyu ni T.R.Msigwa, daktari na mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Hapa ameeleza mambo mengi zaidi. Sasa inawezekana unatutizama wakati huu na unateseka na matatizo mbalimbali kama moyo, tatizo la kisukari, presha, magonjwa ya aina tofauti tofauti, matatizo ya miguu, ugonjwa wa aina yoyote ule ambao unakutesa ama tatizo lolote lile ambalo linakusumbua. Dokta sasa hivi yupo tayari, anatoka kwenye kipindi, kwa hiyo unaweza ukaendelea kumpigia simu moja kwa moja na akapokea simu yako na ukapata nafasi ya kuweza kumweleza tatizo lako kiundani zaidi, akakushauri kitaalam, lakini pia hata ikiwezekana kesho ukafika ofisini kwake kwa ajili ya